Jina langu ni Tobieta Makafu, ni afisa uhusiano kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Napenda kuchukua fursa hii, mpenzi mtazamaji, kukukaribisha katika banda la EWURA ambapo EWURA tumeshiriki katika maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa, yani Sabasaba. Tuko katika banda la Karume. Karibuni sana. Katika maonesho haya EWURA inawahamasisha mafundi umeme wote nchini kuwa na leseni ya EWURA. Kumbuka ni kosa kisheria kufanya shughuli za ufungaji wa mifumo ya umeme bila kuwa na leseni ya EWURA. Na nichukue fursa hii pekee kuwahamasisha wanawake, wadada na wasichana ambao wana elimu ya ufungaji wa mifumo ya umeme, wamesoma katika vyuo mbalimbali, kuja EWURA na kuomba leseni ya ufungaji wa mifumo hii ya umeme. Nikwambie tu utaratibu wa jinsi ya kupata leseni hii ni rahisi kabisa. Unaweza ukawa una simu yako janja au ukaingia kwenye kompyuta yako, unaingia kwenye tovuti yetu ya www.ewura.go.tz. Kuna mfumo unaitwa LOIS au License and Order Information System. Ukishaingia katika mfumo huu, utajisajili, utaingiza taarifa zako na baada ya hapo utaendelea kujaza fomu ambayo utaikuta katika mfumo huo. Kumbuka, wakati wa kujaza fomu hiyo unahitaji vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa, uwe na picha ya passport size ambayo ina background ya blue. Pili, unahitaji kuwa na kitambulisho. Kitambulisho kinaweza kuwa passport ya kusafiria, leseni ya udereva, kitambulisho cha utaifa ambacho ni NIDA au kadi yako ya mpiga kura. Na vile vile unahitaji kuwa na vyeti vyako vya ufundi wa umeme pamoja na wasifu wako ambao utakuwa umeuandika vizuri kwa kazi mbalimbali ambazo utakuwa umezifanya. Nikwambie tu kwamba leseni hizi zinatolewa kwa kuangalia elimu yako ambayo umesomea pamoja na uzoefu wako katika kazi za ufungaji wa mifumo ya umeme. Hivyo ni kuhamasishe wewe fundi umeme unayeniangalia, wewe dada ambaye ni fundi umeme unaniangalia, au msichana ambaye umesomea elimu ya ufundi umeme. Nasema wasichana kwa sababu takwimu zinaonyesha wasichana waliosomea ufundi wa umeme ni wachache sana wanajisajili EWURA ili kuweza kupata leseni hizi. Hivyo ndio maana ninachukua fursa hii kukuhamasisha uje EWURA, uingie katika tovuti yetu, uombe leseni hii ili uweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na si katika tovuti yetu tu, tuko hapa katika maonesho ya Sabasaba. Ukifika uje na vivuli vya hayo mahitaji ambayo nimekuambia, ili tuweze kukusaidia kuweza kufanya maombi yako na kuyawasilisha EWURA, na mwisho wa siku uweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Karibuni sana. Ewe dada, ewe mama, ewe msichana, na kukaribisha EWURA uweze kuleta maombi yako ya leseni ya ufungaji wa mifumo ya umeme.